Nivue tu miwani tuone vizuri. Kama hamjaambiwa hili jambo linatukwaza kabisa. Mwenyewe umempima, umemkuta huyo mtu ana gono, we daktari unamwambia huyo mgonjwa mlete na mkeo tuwatibie wote. Wewe umesoma kweli wewe eh?
Timamu kabisa.
Yaani mimi nimekuja mwenyewe kutibiwa, umenipima, umegundua kwamba na tatizo kwenye mkojo. Alafu baada ya unitibu unaniambia eti mlete na mkeo tuwapime wote, ili iweje yani? Ugundue nini bwana daktari? Kimsingi hii tabia inakwaza. Ehe. Mtu anakuja kutibiwa mwenyewe, mpigeni sindano. Huyo mke akishazidiwa na yeye atatafuta njia aje hospitali kutibiwa. Haya maswala mtu unakuja unaambiwa eti mlete na mkeo tumtibie. Mke vipi yani?
Ili mke naye ajue kama mume wake
Ili mke ajue kama naumwa. Bana madaktari nyinyi bwana, tunawaomba jamani, mtu akija ana gono lake mpigeni sindano mwenyewe aende.
aende.
Mke likishamshinda na yeye ikimshika huko, na yeye ataletwa kuja kutibiwa. Haiwezekani mtu anakuja pale ana gono tatizo lake, unamwambia eti hii ungetibiwa na mkeo hii. Inakwaza. Madaktari, mtibu mgonjwa anayekuja.
Masuala ya mgonjwa hayupo.
Swala la mkeo aje tumtibie, hatupendi hii tabia, hatupendi. Hatupendi. Wamebadilikeni madaktari bana.